Katika sehemu yetu ya pili ya Chembe cha Moyo. Chembe cha Moyo ni kuhusiana na tabia tunazozifanya, tabia zozote za ajabu ajabu ambazo tunazifanya katika jamii tunazijadili hapa ndani ya Chembe cha Moyo. Na Chembe cha Moyo kwa siku ya leo ni kuhusiana na wale watu wazima ambao idadi kubwa ya watu wanawaita watu wazima ovyo. Ni watu ambaye ashakuwa mtu mzima lakini hakubali umri wake, bado anafanya mambo ya kitoto, bado anafanya mambo ya watoto. Utashangaa mtu mzima mwanamume anakwenda kukaa na vijana, vijana ambao ni wajukuu zake. Utashangaa wakati pale wanatumia bangi, labda huenda yeye pia akatumia, wanatumia mogoka, wanakula marungi, wanafanya mambo yani maneno yasiokuwa na heshima, yasiokuwa na adabu, yeye pia anajichanganya nayo, ambao si umri wake, lakini yeye akili yake inamtuma bado yeye ni mtoto. Jamani, ukishafika wakati wewe ushakuwa mtu mzima miaka 50 na kubali, miaka 60 na kubali ule umri, uachane na haya masuala ya watoto. Hii ni kwa wanaume na kwa wanawake. Utashangaa mama mtu mzima miaka 50 na miaka 60 na miaka 70 na atajipodoa, ajipake rangi ya mdomo, ajipake poda na rangi ya mdomo, alafu baada ya kujipaka poda na rangi ya mdomo atakwenda aende akajipost. Atajipost kwenye Facebook, atajipost kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye hii mitandao ya kijamii. Ukimwangalia miaka 60 hana tamu, hana nyama. Hivi wewe ukienda kujiposti, watoto wako hawakuoni, hawakuambii wewe, mume wako hakuoni, hakuambii kwamba haya ni mambo ambayo umri wako yashapita, waachie sweet 16, waachie 6 18, wale hawa ndio wakati wao. Licha kwamba wao pia ni makosa kuyafanya, lakini hatuwezi kuwazuia, umri wawaruhusu, ni makosa kidini, lakini kutokana na umri inabidi tuangalie tu, tusifanye chochote. Lakini sasa ukija ukifanya wewe mtu mzima, kuna umri jamaa, tukubalini. Ukiwa wanisikiliza na yeye ni mtu mzima na unayafanya haya, kupaka poda na rangi ya mdomo na kujiposti kwenye Facebook, achana nayo. Hayo ni mambo yamepitwa na wakati. Mrudie Mola wako. Bila shaka uwe karibu na Mola wako. Kuna umri, kuwa karibu na Mola wako. Achana na haya mambo ya mjini, achana na haya mambo ya social media. Ikiwa unafanya haya na hausikilizi